Naam, Kilimo Halisi kama kawaida tupo na ule mmea wetu. Kitu cha kuzingatia tu sehemu ambayo unaenda kuchukua haya yote ni magugu, lakini tumesema magugu mengi ni tiba. Leo tuna hii hapa ambayo tunasema inaitwa mziwa ziwa. Nilikuwa nakuonyesha mfano. Hakikisha mmea unaupata sehemu ambayo ni salama zaidi. Kwa sababu kama unaenda kujitibu afu kachukua kitu ambacho kinakudhuru unakuja fanya kitu. Inatakiwa mmea uwe sehemu salama, sio sehemu umetoka kupiga dawa za kuua magugu unaenda kuchuma, ni hatari. Utapata kansa, utakuja kutulaumu. Kuhakikisha sehemu ambayo unapata mmea ni sehemu ambayo ni salama. Ndio maana tunashauri kwamba inatakiwa uwe na garden, itakusaidia vitu vingi sana, kwa sababu huu mmea Mwenyezi Mungu ametuleta duniani ana makusudi yake. Ndio maana haujatumia mbegu yako kuotesha, imeota yenyewe. Kwa Mungu anajua jinsi anavyotuongoza. Dawa ameweka, inatibu stroke, inatibu vitu vingi sana, vidonda vya tumbo, chango kwa watoto inasaidia, PID inasaidia sana. Sasa nataka nikuoneshe huu ndo mmea ili uamini kwamba huu ndo mmea huu ambao ndo mziwa ziwa. Ukienda baadhi ya nchi wanaitwa snake weed. Kwa nini inaitwa snake weed? Ni kwa sababu una uwezo mzuri sana wa kuponya sumu ambayo imesababishwa na nyoka. Wanaita asthma plant kwa sababu ni mmea unaofanya vizuri sana kikohozi, mambo ya upumuaji, lakini na asthma hiyo na kifua kikuu kwa ujumla, ni mmea ambao unafanya vizuri. Sio sumu jamani, tafadhali. Unatoa haya maziwa, lakini unaweza kaona ndio hapa. Tutakuelekeza jinsi ya kutumia. Si hatutaki hela nyingi, tunaomba shilingi 10,000. Kama unapenda kusupport tunachokifanya, tunaomba shilingi 10,000. Tutakutumia jinsi ya kutumia, jinsi ya kutengeneza hii dawa ifanye vizuri na ikusaidie kitu gani. Tumeandika magonjwa mengi sana hapo chini na kazi zake. Utatuambia unasumbuliwa na nini katika na hivyo, afu tukusaidie. Au kama ni rafiki yako, ni jirani anasumbuliwa, endelea kufuatia Kilimo Halisi. Tutataja dawa nyingi za magonjwa mengi, hata ambao ni sugu, hata ambao ulikuwa uamini, tutakutajia hapa. Tupo kwa ajili ya hicho kitu, ila tunaomba shilingi 10,000 yako. Yes. Tunasema mkono mtupu haulambwi. Of course tunashukuru umetufollow, tunafuatilia hapo, lakini hii tuende kupa update. Tuwepo muda wote hewani, changia hiyo shilingi 10,000, sio hela nyingi. Tunaamini wewe una thamani kubwa kuliko shilingi 10,000. Labda tu kama kitu kingine ambacho cha kukumbusha kwamba afya ina tabia moja. Afya ukichukulia poa yenyewe sasa itakuja kuchukua pesa zako nyingi ambazo umesave bank. So muda wa kucheza na afya yako ni sahihi saizi. Angalia vizuri chakula unachokula, zingatia, jitunze afya yako. Yes. Lakini ukipata vitu kama hivi hapa, mtu anakuelekeza usivipuuzie, vitumie. Hizi ni dawa ambazo tunazo, Mwenyezi Mungu alizileta duniani tuzitumie. So uganga. Kama kwako hamna vitu kama hichi hapa, tuambie, tutakutumia. Lakini sisi kitu kimeota kwenye garden hizi hapa. Naomba niletee kamera tunaotuona. Hii hapo umeona? Mtu anataka kuprove, ndio hiyo hapo. Wao wazungu wanaita kama GARDEN SPURGE. Hiyo GARDEN SPURGE, lakini ukienda Philippines na Hawaii wao wanaita TAWA TAWA. So kati ya mmea ni mzuri. Lakini ukienda India wao wanaita milk plant. Nzuri sana. Jinsi ya kutumia tutakuelekeza unafanyaje. Lakini ni kati ya mmea ambao unaongeza kinga sana. Magonjwa ni mengi saizi, improve kinga yako. Asikudanganye mtu, utajiri wako ni afya yako. Fikiria kama na bilioni 10 afu upo duniani, hiyo inakusaidia nini? Kwa utajiri ni afya yako ndugu yangu, au sio? Afu furaha unajipa mwenyewe. Yeah.